Viongozi wa wananchi walikuja asubuhi wakituomba juu ya lile jambo la mgogoro wao. Of course tumepata briefing kutoka ofisi ya mkurugenzi juu ya jinsi gani jambo hilo linashughulikiwa, na nadhani mkurugenzi, kama atakupendeza, tuingize kwenye kikao sasa ili utaratibu uweze kufuata ndani yake. Lakini meanwhile kuna jambo limejitokeza. Wakati mwenyekiti wetu Mwamkapa anachaguliwa, kulikuwa na jambo la utaratibu wa makabidhiano halijafanyika pale kwenye kijiji chao, lakini pia kuna utaratibu wa kusoma mapato na matumizi ya kijiji haujafanyika pia. Sasa vitu hivi viwili walikuwa wanataka kufanya kwa pamoja ili wavilete, lakini hapa katikati hapa yule mtendaji aliyekuwa yuko Lugoba pale alihamishwa akapelekwa Tukamisasa. Sasa wameomba yule mtendaji arudi Lugoba ili aje kukabidhi na kusoma hiyo mapato na matumizi. Imekuwa ngumu. Imefikia sehemu kwamba yule mtendaji kule anawaambia mkurugenzi amwandikie barua kumpeleka kule. Sasa sijui ni utaratibu au sijui vipi kumruhusu aende Lugoba akawasilishe hivyo vitu na kukabidhi.
Kumruhusu.
Sasa waliponipangia nikasema jambo lenyewe jambo dogo hili, kama ni barua tu kuandikiwa tumwambie mkurugenzi ili aweze kwenda. Sasa nikwambia nakuja huko kabisa, basi twende tukamsalimie Zumbe, lakini pia tukamwambie mkurugenzi kwamba jambo hilo na atusaidie liweze kufanyika haraka. Haya.
La pili yake samani. La pili ilikuwa ni kuomba utaratibu wa kupata ramani, sababu hawa walipokuwa wamekabidhiwa hamna ramani wala hawajui vile viwanja ni viko vingapi, utaratibu mzima wa eneo lile. Kwa hiyo walikuwa wanaomba ofisi ya mkurugenzi kama wao wana information zaidi wanaweza kuwasaidia kijiji ili waweze kuelewa jinsi kulivyo kule.
Kwa sababu kile kingine kule inakuwa ni ya ile eneo la migogoro. Si ndio?
Labda mheshimiwa mwenyekiti, mimi nashukuru kwa asubuhi kwanza. Rafiki yangu pale leo nimemuona. Labda niseme hivi, hili jambo lilikuwa na muda mrefu sana. Mheshimiwa mbunge anajua, mheshimiwa diwani anajua. Yaani mimi naingia tu na siku 3 nikapelekwa pale Msata. Na kuwa kabla Lugoba,
Lugoba.
Msata.
Msata kwa kuna kikao pale, alikuwepo mzee.
Eh.
Kwa hiyo tulienda tukafikia mkuu aliagiza na nini. Na mimi nikaahidi pale. Kabla Lugoba tena tulienda pale. Nikaagiza kwamba mimi kupiga mahesabu ya pale kwa pale nikaona mradi unalipa. Kwa nikasema watu wana tutawalipa immediately. Lakini baada ya kufanya analysis wao wakasema pale nimeshakutana nao kama zaidi hata mara 7 au mara 10. Tukaonekana kama kuna milioni 54. Lakini jana mbunge akasema uchambuzi ufanya ni milioni 45. Kwa nikasema mimi kwangu rejefu. Lakini labda niwaambie tu kwamba kitu ambacho nilikuwa mimi kidogo nimerudi nyuma. Halmashauri kama halmashauri, mheshimiwa mwenyekiti, uwezo wa kulipa ukuta mimi nishalimaliza siku nyingi ili kulipa 54. Lakini kilichochelea kwa sababu yule ambaye mwekezaji alikuwa anaonekana kama baada ya kuonekana mwambie nichukue mradi niwalipe watu, akaibuka na madai mengine makubwa. Kwa maana hii mradi niwachie mimi mpaka nile nimelipa nilipe milioni 800. Sasa milioni 800 kwangu mimi nikaona hii ngumu sana, niwasubiri nyinyi. Lakini baada ya mbunge naona ameenda kukutana nao jana, jana nimemtafuta usiku. Nikamweleza mbunge alivyonieleza, naye nikamweleza, tukakubaliana. Akasema yeye yuko tayari kwamba ile 45 mimi nilipe, lakini tuweke kisheria. Yeye aliingia gharama za upimaji pale na upangaji wa lile eneo ambao takriban kama milioni
Na 35.
135 ukipata na ile sijui surveying na nini kwa 198. Akilipwa yeye anaachia mradi plus ile 45 ya wananchi na kwa kama milioni 200 na kitu. Akilipwa yeye anaachia, lakini sasa kwa sababu naye alishaingia mradi amekopa benki, ile hela ambayo benki mlipa inaenda kuservice mkopo wake. Kwa hiyo sisi labda tukubaliane baadaye kwamba maanake mimi nitaliteni viwanja zile 271 na kuna hati ambazo zimezuia hizi mbili zilikuwa tayari zimeshafika mwisho, watu unaona walikuwa wameshalipia. Sasa nikakubaliana kama sisi tukishaliteni ule mradi, maanake at least apate percent kidogo ile maumivu ambayo ya benki ile interest yaweze kurudi. Sasa mimi nitalileta kwenu, tuseme either sisi tunachukua labda 80 labda 20, tunapoendelea kuuza, lakini tumeshamalizana na wananchi. Kwa kama mtalizia mimi immediate hata mwezi ujao mimi na clear. Kwa hiyo nikasema hili liingie kisheria na liingie kwenye vikao rasmi. Mkiamua mimi natekeleza, lakini katika sehemu hiyo kufika. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, jana umekaa nao umeelewa, na mimi ndio nataka niseme. Bali ulivyoniambia tu usiku mimi nimemtafuta. Naye ameridhia, ila amesema kwamba kuna gharama za upimaji ambazo yeye hizo amezifanya, lakini pia ameliza kukopa benki na sasa hivi bado ana service ule mkopo. Kwa kama tunakubaliana na nyinyi leo, na hata nitaombea agenda hiyo. Mkikubali basi nianze ule mchakato wa kisheria, mwezi ujao wananchi wote tuweze kuwalipa. Na nilikuwa na shauri tu mheshimiwa mwenyekiti na mbunge halisi ni kiasi gani watu wanadai. Watu wangu nani wananiambia kama 54.
Lakini jana inaonekana kama 45. Na tuwajue kina nani, nani anadai kiasi hiki, nani anadai, ili swala liishe, kwa sababu hata mimi linanyima usingizi. Kisha na kitu akipita pale rais wao wakisema hatajua kama sio ulianzaga 2017 huko ngapi, wanakula kichwa. Wewe umefanya nini sasa? Kweli nawaambia, yani hivi vitu hata mimi mwenyewe katika kitu ambacho kinaniumiza, nilimwambia hata mwenyekiti, katika vitu ambavyo mimi nikilala usiku nafikiria hivi. Anapita hiyo njia hapo, anasimama mabango. Nini? Wewe mkurugenzi atulipe 58. Hata utaka kujua kwamba baadaye sasa ndio unaanza kujieleza huko. Lakini umeshafyatuliwa. Kwa hiyo nikasema hili tuende, kama mtaridhia, mimi nianze mchakato immediate by mwezi ujao mwanzoni, mimi niachane nao wananchi tuwalipe hiyo 45 sijui 54. Alafu sasa sisi tuone tunamlipaje yule jamaa ile lake service ngapi. Maana pale tayari vile viwanja vimepimwa, vile viwanja vimeshakuwa surveyed na vimepimwa. Na layout plan ipo. Sasa kaingia gharama ambazo hata sisi tungechukua lile eneo maana tungeingia gharama. Hiyo ni sina tatizo nayo. Lakini sasa alitaka 800 ili apate na faida humo ndani. Kwa hiyo nimemshauri katika badala ya 800 sasa sisi tukiuza tumpe hata 20% ili arudishe atakapofikia basi. Na hiyo tutampa hiyo katika ile 700 sita itakayobaki, 600 ile itakayobaki. Maana yake upon sales. Tukiuza kiwanja na sisi ndo tunampa. Tusipouza lakini wananchi tutakuwa tumemalizana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ya land evaluation, tathmini ya ardhi na upimaji na kadhalika. Kuna shughuli nyingi sana za jamii na wananchi, hasa wamiliki wa maeneo zinakuwa zimesimama, na kwa maana hiyo sasa kunakuwa na uzoroteshaji wa shughuli mbalimbali za mwananchi mmoja mmoja, wale wamiliki wale maeneo zinakuwa zimekwama. Kwa hiyo najua ni kiasi gani mko kwenye mkanganyiko, ndio maana nasema poleni sana. Kwa hiyo kama mkurugenzi alivyosema, hili jambo mkurugenzi, andaa taarifa tuletee sisi, tuko kwenye mchakato wa vikao, tupitishe mara moja ili tuweze kulijadili jambo kwa kina, tuweze kuona namna gani ambavyo tunaliharakisha utekelezaji wake. Na serikali hii kama mnavyojua ni serikali ambayo ipo kwa ajili ya kuangalia namna gani wanyonge wanaweza kupunguza ukali wa maisha na namna gani ambavyo tunaweza tukatekeleza shughuli zetu katika usawa ili ziweze kwenda na maendeleo, kila mmoja aweze kupata haki yake tena kwa wakati. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikushukuru mbunge kwa sababu hili jambo mmeamua kulivalia njuga, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wananchi wetu wanapata tija katika kazi zao za msingi wanazozifanya. Kwa rai hiyo sasa, mkurugenzi, ni kuagize sasa andaa hiyo taarifa mapema ili tuweze kuingia kwenye utaratibu wa mjadala, tuweze kuona namna gani ambavyo hili jambo linapita, kwa sababu limekuwa linazungumzwa kwa muda mrefu, na sasa wananchi wazee kama ule ukiona mpaka amepaka hapa, kwa kweli inaonekana kabisa kwamba sisi hatujatimiza wajibu wetu. Lakini sasa kwa sababu limefika sasa rasmi, hebu tulipeleke haraka haraka ili tumalizane na hilo zoezi, tufanye mambo mengine jamani. Haya, asanteni sana na karibuni sana. Niwashukuru sana kwa kuja.
Labda yule pale na wote nawajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kwa sababu na wao wamesikia kwa maneno. Umesikia vipi leo? Utaratibu huko hivyo.
Ndio.
Yaani ndio nikasema hili tuambiane mapema hapa.
Sawa kabisa.
Sio unafika asubuhi tu labda umesema mnajua mimi hela ninazo kwenye draw. Vipi mkurugenzi, hela vipi nije tukuchukue?
Mbona uleti?
Mbona uleti? Kwa hiyo nataka tuwekane sawa. Jamani tuache, tumeshakubaliana humu. Mbunge huyu hapo, mwenyekiti huyu ndio halmashauri, makamu mwenyekiti huyu hapa. Nikifika hapa tayari ndio maana mimi na by time nipate maamuzi ya pamoja. Sije kuonekana mkurugenzi pale kalipa milioni 50 kumbe deal. Inalipwa 50 anazunguka bana mimi 5,000 milioni 5 kwa. Yapo haya maneno. Kwa hiyo nikasema nifanye kwenye vikao. Kwa hiyo nyinyi sasa hapa tulieni, limeshafika kwenyewe. Hii kitu tutaenda mchakato wa ule wa taratibu za kisheria. Msiwe asubuhi tu mnaniamka hata sijaamka nini. Wakati mwingine mke wangu kali unasikia, "Halo, vipi ile yetu?"
Tumeamua hapa, tumetoa azimio sasa hili jambo liingizwe kwenye taratibu za kisheria.
Tunapeleka yeye.
Kikao lijadiliwe kule, lijamuliwe, lijadiliwe kisheria kule ili iweze kupatikana mbichi na mbivu ni nini na hatua gani za utekelezaji zitakazofuata kwenye hili. Sasa malipo na yenyewe ni mchakato vile vile, lakini tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza majibu.
Ndio.
Sawa sawa. Na kwa sababu tuko kwa ajili ya kutengeneza majibu, basi sisi tunaendelea kukaa na kushirikiana na ninyi ili majibu yaweze kupatikana. Alafu majibu nayo yasema ya wakati. Sawa, sio nenda rudi nenda rudi, majibu kwa wakati. Lakini nipongeze Mheshimiwa Mbunge, nilitaka niongee na mwenyekiti pale kwamba jamani, hii ni ofisi yenu. Sawa sawa, hii ni ofisi yenu.
Sawa kabisa.
Msisubiri kule mara mkurugenzi anapita wameweka gogo, au unasubiri ziara ya nani? Ziara ya rais sio wamepita, watu wananchi wamefunga pale wame nini, au watu wameandamana na mabomu yaje. Hapana.
Ni ofisi ipo jamani, tuitumieni. Njooni tuzungumze mambo mbalimbali. Yale maandamano na nini, maanake ni vitu vimeshindikana. Sasa vitu havijashindikana na tusisababishe sisi vitu vifanyeje vishindikane. Yaani hilo si dukuduku, sisi tunapita, tutakuja huko tutapita. Sasa hilo ni moja. Lakini tumepita siku hiyo hatukuonana, tusisubiri sasa mpaka kwa wilaya na nini wale wa Kisogo kule wamegomea mradi mpaka tunamtaka DC hapa, tunataka DC. Sasa tupo sisi wengine wadogo wadogo. Sawa sawa, tuone namna gani ambavyo haya mambo tunashirikishana kwa wakati kabla halijajenga jazba miongoni mwa watu. Tuone namna gani tunashirikiana. Tuna mbinu mbalimbali na kuna watu mbalimbali ambao wako kwa ajili yetu sisi.
Pili, kwa kuwapokea wageni wetu hapa. Jambo la msingi, naombeni sana viongozi wenzangu, kama tulivyokubaliana jana, haya mambo tukipeleka mirejesho tunapunguza sana kelele na maneno yasiyofaa. Na kuombeni sana, haya yaliyotokea humu ndani leo, hakuna jambo la siri. Kawaambieni wananchi wetu ili watulie, wasubiri majibu kutoka huko. Na nyinyi kama viongozi, manake dhamana yenu ni kuja kufuatilizia majibu. Mtakapochelewa tutakuja, lakini ninyi lazima muwe sasa na kazi ya kufuatilizia kujua, make tuna viongozi wa chama, viongozi wa kijiji, kamati ya ufuatiliaji, mheshimiwa diwani hapa, mheshimiwa diwani. Kwa hiyo manake ni kwamba timu hii imekamilika katika maana ya kutatua mgogoro mzima. Lakini binafsi yangu mheshimiwa mwenyekiti, nikushukuru tena wewe, makamu mwenyekiti na viongozi wenzangu kwa kuona umuhimu wake na sisi tulifanyie kazi liishe mapema iwezekanavyo. Jamani.
Amenifirisi. Nilikuwa nataka nitoe shukrani za dhati kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kukanyaga hii ofisi. Lakini tayari nishaongea na mtendaji wangu wa kijiji, manake kesho mimi nilikuwa niingie hapa. Lakini shida kabisa iliyonifanya nije huku kwa ajili ya mchakato huu wa wananchi wangu wa Kudibawe kule, nijue hatima yake inakuwaje.
Sasa.
Lakini bahati nzuri juzi nimepokea message kwamba mbunge anahitaji kuongea na wahanga Kudibawe, nikawa na fadhali, asante Mungu. Kwa hiyo niwashukuru wote na niwaombe kama mimi mwenyekiti wa serikali ya kijiji mpya, kwa hiyo nahitaji ushirikiano wa karibu sana, na ndio maana nilikuwa nataka nije hapa ili nijitambulishe kwamba mimi ni nani na nataka nitambulike.
Safi. Wow.
Kwa hiyo nitashukuru pale siku ya makabidhiano kwamba na kuomba mwenyekiti twende mpaka site kule, kila mtu akakae kwenye eneo lake ili na mimi nijiridhishe nipate zile 200 zangu ekari za kijiji, naambiwa hizi mwenyekiti na hizi 70 za wananchi hizi mwenyekiti, ili na mimi hata napokuja kiongozi akiniuliza swali na kuwa mwepesi wa kujibu.
Sasa. Sasa. Sasa.
Lakini sasa hivi mtu akija kuniuliza mradi wako mama unaufahamu ulipo? Siufahamu. Huo mradi mama una viwanja vingapi? Sielewi. Vingapi vimeuzwa? Sijui. Vipi havijauzwa? Sielewi. Kwa hiyo nashinda hata kutoa ushirikiano kwa wananchi wangu wale wahanga wangu. Kwa hiyo nikushukuru mkurugenzi, mwenyekiti makamu.